Alafu nampenda sana. Mke wangu mimi mkorofi. Napenda ukorofi wake. Ananifanya nachangamka. Huyu mwanamke wangu mimi ananifanya mimi nakuwa mjanja mjanja, napita njia nyingi, ukinipiga teke naruka mbali. Yaani ukinipiga teke hivi naruka mbali kweli kweli. Kutokana na yeye ananibadilisha kuvaa, kufanya chochote. Yaani yeye ananimudu. Yaani ndo mtu pekee ambaye ananimudu.
Wow.
Kiukweli kabisa.
Wow. So,
Tunagombana sana mimi na huyu. Nilikuja namsikiliza. Baba Jada, Baba Jada kanisema kidogo nilimsikia. Nikasema Mama Jada anagusa ukweli. Lakini mimi na Mama Jada tunapendana sana. Kiukweli kabisa tunapendana sana sana.
Hongereni sana kwa safari yenu. Ameniambia mna miaka 5 sasa. Na naamini safari haikuwa rahisi, ni mengi mmeyapitia. Ndio. Na katika hayo ambayo mliwahi kuyapitia Chege, ni lipi ambalo kwako unaweza kusema uliandika kwenye diary, yani kwamba huwezi kuja kusahau? Inaweza likawa lilikuwa zuri au lilikuwa baya kwenye safari yenu ya mahusiano tangu mlipoanza mpaka miaka 5 ilipoisha.
Mimi hajanifanyia jambo baya. Kitu kibaya alichonifanyia au anachokifanya, ana ugonjwa wa kutopokea simu. Sipendi, anajua sipendi.
Akinuna.
Achana hivyo, okay.
Sio kununa, yani yeye ajali simu sometimes. Ajali simu, nampigia apokee, na mind. Na namgombeza. Lakini mabaya mengine hakuna kabisa.
Yes,
That's why unaona miaka 5 inaenda 6. Niko naye. Tuna mtoto na miaka 3.5 sasa hivi inaelekea. Tumepitia mambo mengi sana. Lakini enjoy kuona Mama Jada. Kuna vitu vingi sana amenibadilisha mimi.
Nice. Nilikuwa nazungumza na Mama Jada hapo kabla hujafika Chege. Na mimi naamini kwamba ukipata mwanamke mzuri, mwanamke kama Mama Jada.
Kama Mama Jada. Yeah.
Mwanamke ambaye anajua mapenzi. Mwanamke ambaye anajua kupenda kama Mama Jada.
Kabisa, kama Mama Jada. That's why niko naye.
Wow. So kwa maana hata ule muonekano wako tunaona Chege unatupia vizuri. Ni yeye pia.
Kwake, kwake mashati yote anaambia kunja.
Wow. Wow. Wow.
Fungia chini.
Wow.
Yeah. Mimi naweka beli, naweka jinzi naondoka. Hataki.